Priest of the Most High God.
Akambariki akasema,
He blessed him and said,
Abrahamu
Abraham,
na abarikiwe na Mungu
may he be blessed by God,
aliye juu sana.
Most High God.
Leo hii Mungu wa agano
Today, the God of covenant is going to bless you today
atakubariki kupitia divai
through the Holy Communion and the bread of life, which signifies Jesus Christ.
na mkate inayowakilisha Yesu. Itasababisha baraka katika maisha yako.
It will make blessings in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Melkizedeki
Melchizedek
alikuwa ni mfalme wa Salemu.
was a king of Salem.
Tunaangalia kwamba akaleta mkate ambao ilikuwa inawakilisha mwili wa Yesu.
We check that he brought the bread that signifies the body of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na divai nayo ilikuwa inawakilisha damu ya Yesu, ile ya agano.
And the wine was signifying the blood of Jesus, the blood of covenant.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie kuhusu
We want to look at
taratibu za kufuata katika kushiriki meza ya Bwana.
the order of following while we are taking the bread of life and the Holy Communion.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jambo la kwanza ni kujihoji,
First thing is to check your heart.
kujihoji ndani ya moyo wako.
You check your heart
Unaangalia ndani ya moyo wako,
and measure what is inside your heart.
je, nimemkosea jirani huyu?
Ask yourself if you have wronged anyone,
Nimemtukana?
if you have abused anyone,
Nimembeba katika moyo wangu?
if you are carrying anyone in your heart,
Yule jirani yule
that neighbor of yours,
aliyevunja besheni yako.
the one who broke your basin,
Haleluya!